Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Katekista.
Samahani, niko narudi kwenye somo la lililotangulia. Kabla ya kuteswa kwake Yesu alikuwa amekaa na wafuasi wake. Hapa maelekezo kwamba aliye na kanzu mbili amgawie mwenzake, mwenye panga mbili ampe na mwenzake. Lakini ukiangalia baada ya wale watumishi waliotumwa kumkamata Yesu, Petro alitembea kwenye lile agizo. Ni kama Yesu alikuwa anaandaa kwamba kuna maadui wana. Petro anamuuliza Yesu, je, tutumie panga zetu? Kabla hajajibu Yesu anatekeleza kwa kumkata sikio. Lakini Yesu anamkemea Petro. Alikuwa anataka kutufundisha nini?
Mmemwelewa eh? Kimsingi Yesu hajatoka kwenye lile fundisho lake la mapendo. Na alipowaambia sasa muda umefika, jiandaeni, asiye na panga atafute, si ndio eh? Maana yake kazi imeanza. Sio mwanze kuua, kazi imeanza. So get ready, muwe stand by, tunaenda kwenye mapambano. Kwa hiyo kila mmoja apambane, lakini katika spirit ya mapendo. Yeye mwenyewe hakuwa na panga. Kwa hiyo ni kama alikuwa anataka kutuambia sasa hawa watu wanamaanisha kuniua, sio tena story, wanamaanisha. Kwa hiyo kama wananitendea mimi hivi, sembuse ninyi. Si alisema pia eh? Kama waliutendea mti, sembuse mti, ndio. Kwa hiyo ni hivyo, ni hivyo. Kwa hiyo ni kama Yesu alikuwa anatuambia kwamba na sisi tujiandae na tusimwache. Tusimwache. Tusilipuke pia. Tutawale ile mihemko ambayo inatupeleka kwenye uharibifu zaidi kuliko kwenye mapendo zaidi. Ni picha ya namna hiyo.